Hutusaidia udhaifu wetu. Udhaifu gani? Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Naye aijua aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa awaombea watakatifu kwa kama apendavyo Mungu. Hapa na yako mambo mengi sana kwenye huu mstari, ila tuone matatu tu. La kwanza analotaka tuone hapa, kila mmoja wetu ana udhaifu. Kila mmoja wetu ana udhaifu. Hakuna ambaye hana udhaifu hapa. Huu udhaifu aliousema hapa, kwa sababu anasema kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu. Kwa hiyo udhaifu gani? Wa kutokuomba kama Mungu anavyotaka tuombe. Huu ni udhaifu ambao kila mtu anao, wa kutokuomba kama Mungu anavyotaka tuombe. Hilo ni jambo la kwanza kwenye hii. Jambo la pili, Roho Mtakatifu pekee ndiye anayeweza kutusaidia huo udhaifu. Roho Mtakatifu pekee ndiye anayeweza kutusaidia huo udhaifu. Nitasema kwa mifano. Kuna mambo ambayo ukiomba kwa akili yako hutayaombea kama Mungu anavyotaka, mpaka umkaribishe Roho Mtakatifu akusaidie. Mfano, mtu wa karibu ameondoka au amekufa, alafu unataka kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Yaani mtu wako wa karibu ameondoka, alafu unataka umshukuru Mungu. Akili ya kawaida inakataa. Yaani hauwezi. Nakumbuka ndugu mmoja amewahi kupitia hilo jaribu. Yeye alifiwa na mtoto wake wa pekee. Tena ndio alikuwa anamaliza chuo yule mtoto. Wanaenda wanajiandaa na graduation yake, akapata ajali ya pikipiki akafa. Yuko peke yake. Yule kijana alikuwa peke yake. Na ni muombaji yule mama. Akaenda kwa Mungu. Akamwambia Mungu, ndio umefanya nini? Akamwambia, najua na wewe, niambie naombaje? Akamwambia nishukuru. Akamwambia siwezi. Nikushukuru kwenye hili, sitaweza hicho kitu. Mungu nisamee tu, kukushukuru no. Akamwambia yakupasa unishukuru kwa kila jambo. Akamwambia nitakushukuru kwenye yote, ila kwa jambo hili hapana. Lakini alikuwa honest. Mwisho wa siku akamwambia Mungu, naona kweli unataka nikushukuru, lakini nisaidie. Mimi siwezi, ila nisaidie niweze kushukuru. Na Roho Mtakatifu alimsaidia, akaanza kushukuru kwa machozi, na ndio iliyokuwa pona yake. Wakazika vizuri, akamaliza. Ukimwangalia hata leo anaendelea vizuri, anaendelea kumshukuru Mungu, lakini haikuwa rahisi. Wapendwa, kuna vitu, kuna aina ya maombi bila Roho Mtakatifu huwezi kuyaomba. Kwa mfano, ukiwa kwenye jaribu zito ukaenda mbele za Mungu, huwa tunaomba Mungu afanye nini? Akutoe, si ndio? Mungu nitoe kwenye hili jaribu, Mungu nivushe hapa. Lakini kumbe mapenzi ya Mungu kwenye hilo jambo, Mungu nitie nguvu kwenye hili jaribu, pamoja na kwamba ni zito, nitie nguvu nisikukosee na nivuke hapa salama. Huwezi kuomba hayo maombi bila Roho Mtakatifu kuingilia kati.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Na ndio maana kabla ya kuomba, na ukiomba ili ukiona hilo ombi ni complicated, wewe mwambie tu Holy Spirit welcome, help me to pray. Hapa hili siwezi kuomba kama unavyotaka, nitaomba kile ninachotaka kulingana na tension nilionayo, kulingana na maumivu nilionayo. Nisaidie niombee hili jambo kama vile unavyotaka. Usimkaribishe Roho Mtakatifu aombe alafu we ulale. Washindi, haleluya. Wachungaji, kuna staili yetu, kama hujawahi kuijua wachungaji, ngoja niwaambie leo. Kuna staili yetu, tunamaliza tunasema Roho Mtakatifu endelea kuomba, nalala. Kwamba aendelee. Roho Mtakatifu anakusaidia ukiwa unaomba, eti endelea. Anaendelea kutokea wapi? Anayetuombea ni Yesu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Nakumbuka kuna mpendwa mmoja tulikuwa tunasoma naye. Sasa alikuwa anasoma sana mpaka saa 8, saa 9, anarudi amechoka. Ameandika ajenda zake za maombi, kabandika ukutani pale. Kwa hiyo anaanza, Baba katika jina la Yesu, kama hapa. Amen. Yaani amejaribu kutafuta shortcut ya kuomba. Wangapi tumeelewa mambo ya msingi ya kuzingatia? Tumepewa hayo manne tu, yako mengi, lakini haya manne yanabeba na mengine ndani yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa bado kwenye jambo la tatu. Tukaangalia kipengele cha kwanza, cha pili. Kipengele cha pili ndio kilikuwa kina mambo manne. Sasa andika kipengele cha tatu cha jambo la tatu. Maombi ya kuatamia. Maombi ya kuatamia ni aina ya maombi anayoomba mtu kwa bidii. Ni aina ya maombi anayoomba mtu kwa bidii, yanayosukumwa na mambo yafuatayo. Ni aina ya maombi anayoomba mtu kwa bidii, yanayosukumwa na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, yanasukumwa na kinachopaswa kuzaliwa. Haya maombi ya staili hii ya kuatamia yanasukumwa na kinachopaswa kuzaliwa. Taelezea kwa kifupi na najua tutamuelewa Mungu. Yanasukumwa na kinachopaswa kuzaliwa. Lakini kingine, yanasukumwa na kesho aliyoiona mtu ndani yake. Yanasukumwa na kesho aliyoiona mtu ndani yake, kwamba kuna kesho mtu ameona. Lakini ya tatu, yanasukumwa na kipengele cha muda. Yanasukumwa na kipengele cha muda. Is limited with time. Yanasukumwa na kipengele cha muda. Tunapozungumza kuatamia, tukichukulia mfano wa kuku anapoatamia mayai. Anapoyatamia yale mayai, wakati anaanza kuatamia yale ni mayai, lakini kuna kitu anakitarajia baada ya siku 21, kwamba kuatamia kwake kwa siku 21 anategemea akiamka pale aamke na vifaranga. Kwa hiyo kinachomsukuma kuatamia sio mayai, ila kinachomsukuma kuatamia ni vifaranga. Tunaenda sawa, kanisa la Mungu? Kwa hiyo maombi yale ya kuatamia ambayo Biblia tumesoma, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Hayo maombi hayo ya bidii na kwa kuatamia, kuna kitu yanasukumwa, inasukumwa na kitu kinachopaswa kuzaliwa. Manake kesho kubwa umeiona. Sisi sote hapa tunajua kila mtu ana jana yake, kila mtu ana leo yake, kila mtu ana kesho yake. Wengi hapa jana zetu hatutamani hata kuzikumbuka.
Na wala sitaki kukurudisha jana yako, lakini una leo, ila una kesho. Tunachomwamini Mungu wetu, kesho yetu ni njema kuliko jana na kuliko leo. Wapendwa, Bwana asifiwe. Na kwa sababu kesho yetu ni njema, kesho yako ni njema, basi kwa kuwa unatarajia kesho kubwa, lazima uiatamie kwenye maombi. Kwa nini? Na chochote unachokiona, unachokitarajia kiko kwenye ulimwengu wa roho. Na ili kutoa vitu kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili, you must pray. Na kuomba kunakosukumwa na kesho, kunakosukumwa na time limitation, kwamba kuna muda, kuna vitu lazima vizaliwe, kuna vitu lazima vitokee kwenye maisha yangu. Watu wa Mungu, haleluya. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo chochote ambacho unatarajia kwenye maisha yako lazima ukiatamie kwenye maombi. Chochote ambacho ni cha kesho lazima ukiatamie kwenye maombi. Chochote ambacho unatarajia kizaliwe kwenye maisha yako, pray for it. Usipokiombea kinaweza kisitokee. Na usifikiri kisipotokea Mungu sio mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Lakini tatizo ni kwetu. Atamia hicho kitu kwenye maombi. Utakumbuka kwenye kitabu cha Luka mlango wa 2 kuanzia mstari wa 36 mpaka 38. Luka 2:36 mpaka 38. Utaona habari pale za wapendwa za mtu mmoja nabii mke aliyeitwa Ana. Ngapi wanamkumbuka yule nabii? Alikuwa anakaa madhabahuni usiku na mchana akiabudu kwa kufunga na kuomba. Yesu alipoletwa Yesu kwa desturi za Wayahudi, yule mama naye akatokeza mle hekaluni, akaanza kuwaambia watu habari za Yesu. Akasema, tulikuwa tunautarajia ukombozi wa Yerusalemu, lakini nilipokuwa na utarajia, sikuutarajia kwa kukaa, niliutarajia kwa kuuatamia kwenye maombi. Kuna vitu unavitarajia kwenye maisha yako, pray for it, viombee. The more unaviombea, jinsi kadri unavyoendelea kuviombea, kuna nguvu ya Mungu inaachiliwa kukusaidia kuvitekeleza. Kwa sababu kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, Mungu anatenda mambo makubwa kuliko tuyaombayo na tuyawazayo. Kwa hiyo unapoendelea kukiombea kile kitu, kuna kitu kinaendelea kuachiliwa, kuna nguvu inaachiliwa ya kukusaidia kutekeleza vile ambavyo yale maono ulio nayo. Kuna nguvu inaachiliwa ya kukupa akili zaidi, ya kukupa uwezo zaidi, ya kukupa utendaji kazi usio wa kawaida, ili ufikie kile unachotaka kizaliwe. Kwa neno la Bwana, kilichokusudiwa kizaliwe kwako, kikazaliwe katika jina la Yesu. Ile kesho ambayo Mungu amekuonyesha ndani yako, Mungu akaitimize, na hiyo kesho ukaifikie katika jina la Yesu. Washindi, haleluya. Kwa hiyo hayo ni maombi ya kuatamia. Andika jambo la tatu. Kama kuna kimemo chochote mtaniletea tu viongozi kwa habari ya muda, ili tuone jinsi tunavyoenda nayo hapa. Jambo la nne, ajenda muhimu za maombi. Ajenda muhimu za maombi. Mungu atupe neema tumalize hizi ajenda mbili za msingi kwa leo, na tutapata muda wa kuomba. Alafu kesho kuna vipengele kadhaa vya muhimu. Ajenda ni toba. Ajenda ya kwanza ni toba. Ajenda ya kwanza kabisa ni toba. Dhambi ni uasi, na kila afanyaye dhambi afanya uasi. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 4. Dhambi ni uasi, na kila afanyaye dhambi afanya uasi. Uasi ni kwenda kinyume cha taratibu. Lakini kila dhambi ina adhabu yake. Kila dhambi ina adhabu.
Ndio maana tuna Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo dhambi, kila dhambi ina adhabu yake. Hilo ni jambo la muhimu sana kukumbuka. Lakini kumbuka pia dawa ya dhambi. Dawa ya dhambi ni toba, kuacha na kurejea. Dawa ya dhambi ni toba, kuacha na kurejea. Tunatubu, alafu tunaacha, alafu tunarejea kuendelea kusimama katika kile cha Bwana. Yesu alikuwa anasema na watu wake sana, akituambia ya kwamba baada ya kumsaidia mtu na kumsamehe dhambi, kuna sentensi iliyokuwa inafuata: enenda zako, umesamehewa dhambi zako, na wala usitende dhambi tena. Maana yake si tu kutubu, ila na kuacha. Kwa sababu unaweza ukatubu afu usiache, hakuna kitu umefanya. Tunatubu na tunaacha, lakini ukishaacha rejea, simamia kile cha Mungu, kwa sababu unaamini katika uaminifu wa Mungu kwenye kusamehe dhambi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine hapo katika toba, shughulika na mambo yafuatayo, na sitaelezea kwa kirefu, nataka nitaje tu kama ajenda. Katika toba, shughulika na mambo yafuatayo. La kwanza, shughulikia dhambi na kosa, ambayo shughulikia dhambi na kosa, ambayo ni mara nyingi huwa tunafanya hii. Shughulikia dhambi na kosa. Mungu nisamehe, nimekutenda dhambi, nirehemu e Bwana, nitakase kwa damu yako. Kwa hiyo shughulikia dhambi na kosa au na makosa. Ya pili, shughulikia adhabu ya dhambi. Kama kuna adhabu imeachiliwa kwa sababu ya hiyo dhambi, omba na hiyo adhabu iondoke pia. Omba na hiyo adhabu iondoke kwako au kwa familia au kwa watu au kwenye vitu au maeneo tofauti tofauti ya maisha yako. Shughulikia adhabu pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.